Ule uchangamfu wake wa kila mara, ile hamu yake ya kuamka asubuhi kufanya mazoezi kabla ya kutayarisha kiamsha kinywa, zile ibada alizokuwa akihudhuria kwenye mtandao kila alfajiri, ile desturi yake ya kuwaalika marika zake kujadiliana kuhusu mambo mbalimbali, vyote vilianza kupungua na hatimaye kuisha. Ile ibada ya kila alfajiri ndiyo iliyobakia. Mama yake aliyaona mabadiliko haya. Alijilaani kwa kukosa uwezo wa kumwokoa mwanawe. Alishangaa kwa nini mume wake hakuwa akimpigia simu kuhusu jambo zito kama hili. Mumewe alikuwa amemwambia kwamba angejifunza masomo kwenye vibarua vyake vya mjengo kuhakikisha kwamba wanawe wote, hata huyu binti yake, wamesoma hadi watakapotaka. Mabadiliko haya ya Dina yalimshangaza sana Bi Makali. Alitamani kuzungumza na mumewe. Isingalikuwa hiyo shida ya huduma ya mtandao, angalikuwa amempigia mume wake simu. Hata hivyo, huko alikoenda mumewe kwa shughuli za ujenzi kulikuwa na tatizo la mawasiliano. Siku ambayo babake Elina alihitaji kumjulia hali mkewe, ilimbidi kutafuta mahali hata juu ya jahazi, ambapo mawimbi ya sauti yangemwezesha kumfikia mkewe. Majuma mawili yalipita baada ya mazungumzo ya Bi Makali na Dina. Kwa Bi Makali, majuma haya yalikuwa kama karne moja ya dhiki na mashaka. Katika majuma haya, Bi Makali alikuwa amekonda, nusura kubakia mifupa. Majirani waliyaona mabadiliko haya na kupigwa na butwaa. Hawakujua kilichokuwa kikimkosesha furaha mja huyu. Hakika, jambo usilolijua ni usiku wa giza. Hata hivyo, hakuna aliyeupiga moyo konde kumuuliza Bi Makali. Walijiambia kuwa moyo wa binadamu huhifadhi mengi, ya heri na ya shari. Waliomba kuwa yale ambayo Bi Makali alikuwa akihifadhi moyoni yawe ya heri. Elina aliyaona mabadiliko katika maisha ya mama yake. Alimwonea huruma mama yake, lakini alijua kwamba hakuwa na njia ya kumwepushia mama yake bilauri hii ya shubiri. Tangu shangazi yake aingie kiamboni mwao, mambo yalivurugika. Yale mazoea yake ya kuzungumza na kushauriana na mama yake kuhusu mambo anuwai yalipungua na kutishia kutoweka. Yamkini kilichobaki ni yale maamkuzi ya maagano ya majira mbalimbali ya siku na pengine kauli moja au mbili za heri. Mama mtu alipiga dua kila siku kwamba huyo Dina asirudi hapa kumchukua mwanawe. Alitamani chifu wao apate ndege mmoja amwambie siri yake na Dina. Alitamani Elina mwenyewe apate ujasiri wa kuishtakia hali yake kwa chifu au mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Aliwaza kwamba pengine hata huyo Elina alikuwa amemwambia ndugu zake huko chuoni kuhusu masaibu yake. Alitaka kumuuliza Elina haya yote, lakini uso wa Elina, kama alivyowaza mama huyu, ulikuwa umejiandika. Usiniulize ninalowazia. Elina alingojea siku ya siku ifike. Japo alijua kwamba mama yake aliona giza mbele ya maisha.
Msingi. Alijua kuwa hata wao walikuwa na matumaini ya kujiendeleza katika elimu na kuwa waja wa kutegemewa kama wengine walivyoazimia. Alipowatazama aliwaona wakipiga soga kwa furaha na bashasha. Alijua kwamba walikuwa wakijadiliana kuhusu ndoto zao katika maisha. Ndivyo yeye na wenzake walivyokuwa wakifanya siku zote walipokuwa wakitoka au kuelekea shuleni. Alipozidi kuwatazama aliwahusudu. Yeye hakuwaonea kijicho. Hapana, aliwaona kama waliobahatika kuwa salama. Aliwaona kama wasioweza kujipata katika viwanja kama yeye. Alitamani kumwambia mmoja wao. Alitamani kumwambia hata rafiki yake. Hata hivyo, alijiambia kwamba wakati wa kusema haya ungefika. Pamoja na haya, Herina hakuacha kuwa na wasiwasi. Maini yalimkatika zaidi alipoitazama barua ya mwaliko ambayo alikuwa amehifadhi kwenye bahasha ya hudhurungi. Mwezi mmoja uliokuwa umesalia kabla ya tarehe aliyokuwa ameagizwa kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Herina alikuwa ameambiwa na mama yake kwamba baba yake angemtayarisha kwa minajili ya kujiunga na shule. Hakuelewa vipi mtu ambaye alikuwa ameahidi kujitayarisha kumpeleka binti yake wa pekee katika shule ya upili angebadilika haraka kiasi hicho. Tangu hapo alijua msimamo wa baba yake. Hakuwa kinyonga. Herina alipowaza haya yote aliingiwa na wasiwasi zaidi. Alifahamu fika kwamba karibuni wenzake wangeanza kujiunga na shule za upili. Alijua kwamba walimu wake wangeanza kuuliza kwa nini yeye hajaenda shuleni. Akilini alimwona mama yake akimwambia kuwa hawakuwa na hela za kutosha kulipa huduma za malazi katika shule ya bweni. Humo humo akilini aliwaona walimu wake wakijitolea kulipa huduma hiyo. Siku zilizokuwa karibia kome. Si kwamba Herina alitamani siku zisonge haraka. Hakika angependelea siku ziende kinyumenyume ili siku ya kuondoka nyumbani bila tumaini la marejeo isidiriki kufika. Hata hivyo, alijiaminisha kwamba alitaka siku zisonge ili aone hatima ya safari yake. Alichotaka Herina ni kuona mwisho wa uamuzi huo wa shangazi yake. Juma moja zaidi lilipita. Hakumwona shangazi. Sasa aliweza kuhesabu siku zilizobakia kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Kileleni. Marafiki zake walikuwa wamekuja kumtembelea walipoona kwamba ameacha ile desturi yake ya kutangamana nao katika michezo. Waliona mabadiliko makubwa katika hulka ya Herina. Walijaribu kumuuliza kiini cha mabadiliko yake, lakini Herina alitabasamu tu na kuwaambia kuwa pengine ugeni wa shule ambayo alitarajia kujiunga nayo ulimtia kiwewe na kumkosesha hamu ya chakula. Asubuhi moja Bi Makali aliingia chumbani mwa Herina na kumkuta ameshika barua ya mwaliko kutoka shule ya upili ya Kileleni. Mshale wa huruma ulimfuma. Alijiona kama dalali aliyempiga bei mwanawe mnadani. Alitaka kumuuliza Herina kiini cha kuishika barua hiyo, lakini akashindwa.
Uso una haya eti. Elina aliyasoma mawazo ya mama yake. Moyo ulimsukuma kumuuliza sababu ya kuingia chumbani mwake. Hata hivyo, akili yake ilimwambia asimhuzunishe mama yake zaidi. Si kwamba Elina alikerwa na kuja kwa mama yake chumbani mwake. Hakika haikuwa hibra kwa mama huyu kuingia chumbani mwa mwanawe. Hapa ndipo wawili hao walizoea kukaa wakati Elina alikuwa akifanya mazoezi mbalimbali ya shule. Mama mtu alikuwa akimsaidia kwa mengine, japo kwa kweli kiwango chake cha elimu kilikuwa cha chini. Alijitahidi kadri ya uwezo wake. Baada ya kinyang'anyiro kikali cha mawazo, Bi Makali alipata ujasiri wa kuzungumza na mwanawe. Mwanangu, hali yako inanitia wahaka mkuu. Unajifungia chumbani humu kila siku, isipokuwa mara moja moja unapotoka kunyoosha miguu. Kila mara nakuona unajiinamia na kujishika tama. Unanihukumu mwanangu, unanikatakata maini, alisema Bi Makali. Elina alikunja barua aliyokuwa ameishika mkononi na kuiweka kando. Aliinuka kwenye kimeza chake cha kusomea na kukimbilia mama yake. Wawili hao walikumbatiana, kila mmoja akilia kimya kimya. Mama alisema, Elina, baada ya kipindi kirefu cha kilio cha kejeli, sikuhukumu hata kidogo. Sikuhukumu humu duniani wala ahera. Huenda unaona kwamba uamuzi wako utanidhuru. Hata hivyo, fahamu kwamba kosa hili si lako, ni kosa la umaskini. Kumbuka ulivyoniambia siku moja, alisema Elina, kisha akasita ghafla kana kwamba anataka mama yake amrudishie kauli. Nilikwambia nini? Bi Makali aliuliza. Kwamba dau la mnyonge haliendi joshi na ng'ombe wa maskini hazai pacha. Shangazi alikuja huku kwetu kwa vile alijua kuwa sisi ni wahitaji. Hakwenda kwa mjomba Bile wala kwa wengine. Watoto hao hawana haja ya kutumikishwa ili kuwasaidia kujikimu, alisema Elina, kisha akasita tena. Akaona akujie wewe mwanangu. Bi Makali akauliza, mama, hakuna mwingine? Akina kaka wamejiendea zao chuoni. Shangazi Dina ataogopa kuwakabili, alisema Elina. La, la, Elina, Bi Makali alipinga kwa sauti ya radi ambayo ilimshtua Elina. Alisita kidogo kisha akaendelea, sitakubali kukutumia kama mtaji. Mimi mwenyewe nimekata shauri kwamba mimi ndimi nitakayeandamana na shangazi yako. Nitaifanya kazi atakayo. Ikiwa anaona vigumu kunipeleka kwa huyo rafiki yake kwa sababu ya utu uzima wangu, basi tu sitatumia vihela vidogo alivyoniachia, nitamrejeshea. Elina alimwambia mama yake, mama, hamna haja ya kuyarudia haya. Mimi binafsi nilikubaliana na shangazi japo shingo upande. Huu ni mzigo wangu, nitaubeba, ila nataka nikuhakikishie kwamba siku moja mambo yatakuwa shwari. Haidhuru Kitachukua muda gani? Kimya cha kaburi kilitanda baada ya kauli hii. Bi Makali alijihisi kama aliyeshindwa katika mchezo wa miereka. Alitaka kuipinga kauli ya mwanawe. Hata hivyo, Bi Makali alimjua mwanawe vyema. Hakuwa mtu wa